Top 1000 Swahili short sentences. Nilikuwa ninaishi hapa. I was living here. Nilikuwa hapa. I was here. Nilikuwa ninafanya kazi hapa. I was working here. Nilizaliwa hapa. I was born here. Nilizaliwa mwaka 1972. I was born in 1972. Nilikuwa ninakuita or nilikuwa ninakupigia. I was calling you. Nilikuwa nimelewa. I was drunk. Nilikuwa nimelala. I was sleeping. Number 9. Nilikuwa hapa tangu asubuhi. I was here since morning. Nilikaa hapa kwa wiki mbili. I stayed here for 2 weeks. Nilikula jana. I ate yesterday. Nimepokea. I have received. Nina taarifa zaidi. I have more information. Natakiwa kwenda. I have to go. Niko sawa. I am okay. Or niko poa. Niko njiani. I am on my way. Nimesikia. I have heard. Sijawahi kukwambia. I have never told you. Nimekula. I have eaten. Nimeenda. I have gone. Nimesema. I have said. Nimeongea naye. I have talked to him. Nimekutumia. I have sent you. Nimepika chakula. I have cooked food. Asubuhi, in the morning. Njoo hapa asubuhi. Come here in the morning. Nenda kesho. Go tomorrow. Njoo hapa. Come here. Rudi. Come back. Rudi kesho. Come back tomorrow, not later. Later means baadaye. Okay? So, rudi kesho means come back tomorrow. Rudi leo. Come back today. Safari njema or safari salama. Safe trip. Niambie. Tell me. Asante. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Asante rafiki yangu. Thanks my friend. Asante kwa muda wako. Thanks for your time. Unahitaji nini? What do you need? Unahitaji nini? What do you need? Sihitaji chochote.
I don't need anything. Vizuri, good. Karibu, welcome. Uko hapa? Are you here? Ndiyo, niko hapa. Sorry. Ndiyo, niko hapa. Yes, I am here. Unafanya nini? What are you doing? Ninakula. I am eating. Ninafanya kazi. I am working. Ninaangalia tamthilia. I am watching drama. Ninakusubiri. I am waiting for you. Ninasikiliza muziki. I am listening to music. Nahitaji moja. I need one. Sihitaji hii, hili, o hii. Sihitaji hiki, hili, o hii. I don't need this. Naipenda hii. I love this. Namchukia. I hate him or her. Sikupendi. I don't like you. Sielewi. I don't understand. Sitaki maswali yako. I don't want your questions. Nitakuwa na furaha. I will be happy. Or you can say nitafurahi. I will be happy. Nitafurahi. Or nitakuwa na furaha. Wapi? Where? Uko wapi? Where are you? Niko hapa. I am here. Yuko wapi rafiki yako? Where is your friend? At home, nyumbani. Uko wapi mkufu wako? Where is your necklace? Uko wapi mkufu wako? Where is your necklace? Sijui. I don't know. Nimeupoteza. I have lost it. Nimeupoteza. Jina lako ni nani? What's your name? Jina langu ni Kidaha. My name is Kidaha. Nina umri wa miaka 40. I am 40 years old. Ninatokea Tanzania. I am from Tanzania. Naishi Dar es Salaam. It was not Tanzania over there. I live in Dar es Salaam. Naishi Dar es Salaam. Napenda kusoma vitabu. I like reading books. Mimi ni mwalimu. I am a teacher. Napenda kufundisha. I like teaching. Nilizaliwa mwaka 1984. I was born in 1984. Nilizaliwa Shinyanga. I was born in Shinyanga. Napenda kufundisha Kiswahili. You can add Kiswahili. I like teaching Swahili. Naipenda hii lugha. I like this language. Naipenda hii lugha. I like this language. Ni rahisi sana kujifunza Kiswahili.
It is very easy to learn Swahili. Karibu Tanzania. Welcome to Tanzania. Karibu Afrika. Welcome to Africa. Asante kwa kujifunza na mimi. Thanks for learning with me. Sikuwa vizuri. I was not good. Nilikuwa nakimbia. I was running. Alikuwa na furaha sana. He was very happy. Alikuwa hapa. He was here. Atakupigia or atakuita. She or he will call you. Anazungumza na rafiki yake. She is talking to her friend. Anazungumza na baba yake. She is talking to her father. Anazungumza na mama yake. She is talking to her mother. Wewe ni nani? Who are you? Mimi ni nani? Who am I? Ninakuuliza. I am asking you. Ninakuuliza pia. I am asking you too. Niambie tafadhali. Tell me please. Unafanya nini hapa? What are you doing here? Nakutaka. I want you. Umekosea. You are wrong. Tangu mchana. Since afternoon. Tangu mwaka jana. Since last year. Tangu mwezi uliopita. Since last month. Tangu asubuhi. Since morning. Tangu jana. Since yesterday. Tangu Ijumaa. Since Friday. Tangu wiki iliyopita. Since last week. Nilikuwa hapa tangu asubuhi. I was here since morning. Or nilikuwa hapa tangu saa 1 asubuhi. 7 a.m. means saa 1 asubuhi. Nilikuwa hapa tangu asubuhi. I was here since morning. Simple. Kwa siku mbili. For kwa. For 2 days. Kwa siku mbili. Kwa wiki mbili. For 2 weeks. Kwa miaka 5. For 5 years. Nilifanya kazi hapa kwa miaka 4. I worked here for 4 years. Niliishi hapa kwa miaka 2. I lived here for 2 years. Sitakuwa hapa kwa siku 6. I will not be here for 6 days. Asante kwa kunijulisha. Thanks for letting me know. Kila la heri. All the best. Kwenye meza. On the table. Kwenye meza. Kwenye kiti. On the chair. Kwenye sakafu. On the floor. Kwenye sanduku. On the box. Iweke au kiweke kwenye meza. Put it on the table. Leta means bring. Kilete au ilete hapa. Bring it here. Leta simu yangu. Bring my phone.
Nimekusamehe, I have forgiven you. Nimewasamehe, I have forgiven them. Nimesamehe, I have forgiven. Nisamehe means forgive me. Nisamehe tafadhali, forgive me please. Nahitaji msamaha wako, I need your forgiveness. Fanya hivyo tafadhali, do that please. Nibusu, kiss me. Nakupenda, I love you. Nitakupenda daima, I will love you forever. Nakupenda pia, I love you too. Wewe ni mzuri sana, you are so beautiful. For women, for men, you are so handsome. The same, wewe ni mzuri sana. You are so handsome. Yeah. Nalipenda tabasamu lako. I like your smile. Nitazame. Look at me. Nakuhitaji. I need you. Ulizaliwa kwa ajili yangu. You were born for me. Siku means day. Wiki is the same pronunciation, week or juma. Juma means week. Jumatatu, Monday. Jumanne, Tuesday. Jumatano, Wednesday. Alhamis, Thursday. Friday, Ijumaa. Saturday, Jumamosi. So nitakuja Jumanne. I will come on Tuesday. Nitakuja Jumatano. I will come on Wednesday. Nitaenda Ijumaa. I will go on Friday. Nitasafiri Jumamosi. I will travel on Saturday. Nilikuwa ninaishi hapa. Oh, this the first one. Okay, thank you. Soko means market. Sokoni, at the market. Kidaha alienda sokoni. Kidaha went to the market. Jane alienda kijijini. Jane went to the village. Alinunua. Oh, that is alinunua, not alininunua. Alinunua. Remove that ni. So we can remain with alinunua gari. He or she bought a car. Nilipata hii, hiki or hili. I got this. Umepata? Have you gotten? Hapana, no. Ulinunua nini? What did you buy? Nilinunua vitu vingi. I bought many things. Kama like matunda, fruits, mboga, maziwa na vinywaji. Vegetables, milk and drinks. Hongera, congratulations. Asante, thanks. Naweza kukusaidia? Can I help you? What are you selling? Unauza nini? Huwa unauza maziwa ya watoto? Do you sell kids milk? Huwa unauza maziwa ya watoto? Do you sell kids milk? Ndiyo. Yes. Kiasi gani? How much? 20,000, 20,000.
Nahitaji chupa mbili. I need two bottles. Kuna punguzo lolote? Is there any discount? Hakuna punguzo lolote. Or hakuna punguzo. Remove that lolote. There is no any discount. Hakuna punguzo lolote. There is no discount. Nitaenda. I will go. Nitakupigia. I will call you. Nitarudi. I will come back. Nitarudi kesho. I will come back tomorrow. Nitakuja kukuona. I will come to see you. Nitakujulisha. I will inform you. Nitakwambia. I will tell you. Sitaondoka hapa. I will not leave here. Sitaondoka hapa. I will not leave here. Nitakuwa naongea na wewe. I will be talking to you. You can use nitakuwa nazungumza, the same. Nitakuwa nazungumza na wewe. I will be talking to you. Or nitakuwa naongea na wewe. I will be talking to you. Nitakuwa naenda Windhoek. I will be going to Windhoek. Nitakuwa nasafiri. I will be traveling. Nitafurahi. I will be happy. Nitakuwa nakula. I will be eating. Nitakuwa nakupigia. Or nitakuwa nakuita. I will be calling you. Nitakuwa nakusubiri. I will be waiting for you. Nitakuwa huko kesho. I will be there tomorrow. Niliwaona. I saw them. Niliwaona Ijumaa. I saw them on Friday. Nilimuona mume wako. I saw your husband. Nilimuona binti yako. I saw your daughter. Nilimuona rafiki yako. I saw your friend. Nilimuona katika uwanja wa ndege. I saw him or her at the airport. Yeye hakuniona. He didn't see me. Sikuzungumza naye. I didn't talk to him. Sikuzungumza naye. I did not talk to him. Je, unataka kwenda? Do you want to go? Ndiyo, nataka kwenda. Yes, I want to go. Unataka kwenda wapi? Where do you want to go? Nataka kwenda kazini. I want to go to work. Unafanya kazi wapi? Where do you work? Ninafanya kazi Google. I work at Google. Mimi ni mhandisi. I am an engineer. Naipenda kazi yangu. I love my job. Nenda moja kwa moja. Go straight forward. Nenda moja kwa moja. Go straight forward. Kimbia. Run. Moto means fire. Uliza hapa. Ask here. Mapokezi. Reception.
Maulizo, inquiries. Maulizo, inquiries. Dawati la mbele, front desk. Mgahawa, restaurant. Mgeni, guest. Wageni, guests. Nyumba ya wageni, guest house. Chumba, room. Vyumba viwili vya kulala, two bedrooms. Fungua mlango, open the door. Funga dirisha, close the window. Washa taa, turn on the lights. Unapenda kula nini? What do you like to eat? Napenda samaki, kuku na matunda. I like fish, chicken and fruits. Je, unapenda kahawa? Do you like coffee? Hapana, sipendi. No, I don't like it. Vipi kuhusu wewe? How about you? Naipenda. I like it. Sawa, asante. Okay, thanks. Karibu. Welcome. Huyu ni mwalimu wangu. This is my teacher. Huyu ni mtoto wangu. This is my child. Huyu ni rubani. This is a pilot. Huyu ni kaka yangu. This is my brother. Huyu ni rafiki yangu. This is my friend. Yule ni John. That is John. Yule ni mtoto mdogo. That is a little child. Yule ni mke wangu. That is my wife. Ninajifunza. I am learning. Ninajifunza Kiswahili. I am learning Swahili. Ninajifunza mengi. I am learning a lot. Ninaandika sasa hivi. I'm writing right now. Or I am writing now. Ninakuja. I am coming. Ninakupa jaribio. I am giving you a test. Ninasikiliza. I am listening. Ninaendelea vizuri. I am doing well. Umeiona? Have you seen it? Umemuona? Have you seen him or her? Umemuona rafiki yako? Have you seen your friend? Ndiyo, nimemuona. Yes, I have seen him or her. Umemaliza? Have you finished? Ndiyo, nimemaliza. Yes, I have finished. Umeelewa? Have you understood? Nimeelewa. I have understood. Habari. Hi or hello. Hujambo? How are you? Sijambo. I am fine. Tafadhali, please. Nisaidie. Help me. Unaendeleaje? How are you doing? Asante. Thanks. Unaweza kunitumia anwani yako? Can you send me your address? Unaweza kunitumia anwani yako? Can you send me your address? Jisajili hapa. Register here. Usajili, registration. Andika jina lako kamili. Write your full name. Tazama zaidi. Watch more. Mtandao means network.
Mitandao ya kijamii, social networks. Uza bidhaa na huduma zako. Sell your products and services. Ongeza taarifa zaidi. Add more details. Tembea means walk. Tembea, walk. Endelea, continue. Anza means start. Chagua moja, choose or select one. Futa hii or hiki. Delete this. Fanya haraka, hurry up. Subiri, wait. Jitambulishe, introduce yourself. Thank you guys for watching this video. Like, share to your friends. Don't forget to subscribe for the next chapter. This is thousands top Swahili daily use sentences for beginners. So next video is going to be the second chapter. This is the first one. So don't leave without subscribing. Thank you guys. Have a good evening. Bye bye.